Hey, mambo vipi mwana SNS, bila shaka uko poa kabisa. Kama kawaida kuna watu ambao wananitumia ujumbe wakiniomba sisi wakituomba SNS tuwachambulie jambo fulani. Kwa mfano nimetumiwa message na mtu mmoja kama niambia kwamba angependa kuona tunaziangalia video 20 ambazo zimeangaliwa zaidi katika mtandao wa YouTube katika kipindi cha mwongo mmoja, miaka 10, kuanzia mwaka 2010 mpaka 2020 sasa hivi. Tuangalie hizo video zilizotoka between hapo, tuangalie ni video gani ambazo zimetazamwa zaidi. Unaona eh? Na sisi tupo kwa ajili ya watu kama hao. Kwa hiyo nimeona tuziangalie hizo video. By the way, tumetumia muda kuzitafuta. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kabaini labda kuna video tumeisahau, wasisite kutujulisha. Lakini nimefanya kila niwezalo kuhakikisha kwamba napata video zote ambazo zinastahili kuwemo katika orodha hii ya top 20 most viewed music videos on YouTube of the decade. Frederick Bundala Skywalker, nipo na wana Kigoma, wazee wa Mawese.
Mm.
Eh?
No, kweli Kigoma mwisho wa reli.
Bata kama lote nasikia.
Yeah. Bata fulani hivi heavy wanasema.
Sema ndugu yangu hapa nusu atoe kucha, nusu atoe kucha ya mguu
Bata la kiutu uzima.
Kwa nini?
baada ya kuona popo wale.
Ah, aliogopa.
Ibidi akimbie. Sasa walinzi walikuwa wanamshika pale, tulia bwana, hii ni kawaida hapa. Hii inatokeaga tu, kwa hiyo popo asikuogopeshe sana. Sasa unajua tena hajazoea huyu. Vitu vigeni kwake.
Okay.
Yeah, lakini nilikuwa nipo naye kidogo nikawa namtoa ushamba. Yeah, hajazoea.
Tatizo hilo sio mbaya lakini.
Lakini I'm happy kwamba mmeenjoy na amerudi salama.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo we're back. Vijana wangu wako vizuri sasa hivi hapa. Nikaona ni vyema kama tukiziangalia hizi video kwa pamoja, au sio?
Yeah.
So nilichokifanya ni kwamba nimechukua video 21. Of course nilikuwa nataka kuchukua video 20, lakini kuna video moja ikaongezeka. Mwanzoni nilitengeneza vigezo. Unajua kutaka kuweka orodha kama hii hapa lazima utengeneze vigezo kwanza. So vigezo nilivyoweka ni kwamba moja, hizi ni video ambazo zinaanzia views milioni 20 kuanzia hapo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe mbabe kweli kweli wa views kuingia kwenye hii orodha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Otherwise wengi sana hawamo humu.
Mm. Yeah.
Unaona?
Ndio.
Sasa katika kutafuta hivyo nikapata video 18 peke yake. So nikabidi nirudi nyuma nikachukua 19 zilizo ambazo zinakaribia 20.
Mm.
Okay.
Kuna moja ambayo ni bonus track ambayo imeingia pia. Lakini kingine nikasema nichukue video ambazo ni za wasanii wa Tanzania, wanaweza kawa wao wenyewe au vile vile wameshirikisha wasanii no, sio walioshirikishwa.
Mm. Wameshirikishwa. Mm.
Nisikilize vizuri hapa. Zile za wasanii wa Bongo, wa hapa Bongo ambazo wao wenyewe pia au zingine ambazo wamewashirikisha wasanii wa nje, sio zile ambazo wao wameshirikishwa, yani zile wanazozimiliki wao.
Yeah.
Kwa hiyo kuna video kama Yope haimo.
Okay.
Yeah, kwa sababu video ya Yope ni ya Enos B, amshirikisha Diamond Platnumz.
Yeah.
Kuna video kama Love You Die ya Patoranking amemshirikisha Diamond.
Yeah, Diamond.
Hizi nazozitaja hizi zina views nyingi kuanzia milioni 40 huko, unaona. Yope na 50 million.
Yeah, 50.
Au sio? Kwa hiyo Yope haimo katika hiyo orodha. Zaidi nimeangalia hivyo vigezo, au sio? So tuanze kuziangalia. Nafasi nilisema kutakuwa kuna bonus track. Bonus track ni Harmonize na Happy Birthday. Hii video ilitoka Mei 4 mwaka 2017 na ina views milioni 19 na laki tatu.
Okay. So mchezo nyingi sana.
Wimbo wa birthday unajua, nyimbo za birthday unajua huwa hazichuji.
Hatari,
Yeah.
Na hata utoaji wake ilikuwa tu kama zawadi tu kwa ajili ya watu ambao wanasherehekea siku zao za kuzaliwa.
Yeah. Yeah.
Na alitoka vile, lakini unaona kabisa imeangaliwa sana. Yaani mimi sikutegemea kama pengine ingefika huko.
Kwa sababu huifuatilii. Yeah.
Kipindi natoka. Yaani sikuwahi kuwaza kama pengine itakuwa na watazamaji hawa wengi.
Yeah.
Kwa sababu alitoa tu na hivyo, lakini unaona imekuwa ni ngoma kali, na kwenye sherehe nyingi ambazo watu wanafanya sherehe za kuzaliwa wanaitumia sana.
Yeah. Unaona?
Ni ngoma kali.
So an evergreen.
Yeah.
Unajua kitu kingine kwamba Happy Birthday ni wimbo ambao ulivuja kabla ya Harmonize kuutoa. Ulikuwa ushaanza kusambaa YouTube audio na nini, kuna baadhi ya channels zilikuwa zimeweka kabla ya Harmonize.
Okay.
Unaona, na unafahamu nyimbo nyingi ambazo zinavuja inakuwa ni ngumu sana kufanya vizuri kwa sababu zinakuwa hazijaachiwa rasmi, watu washazisikia na nini.
Yeah.
Kwa hivyo hata ukipromote, tengeneze mazingira ya kitu ambacho tayari watu wanakijua, inakuwa bado it makes sense.
Mm. Yeah, inakuwa.
Lakini bado unaona ni wimbo ambao ulikuja kufanya vizuri mbali na kwamba ulivuja, unaelewa.
Yeah.
Lakini ndio hivyo, unaona sasa hivi views milioni 19, it's not a joke, ni watazamaji wengi sana.
Yeah, kweli.
Na kuna tumesema kwamba inachezwa sana katika matukio mengi ya birthday,
Yeah.
Yeah.
lakini iliwahi kuchezwa pia kwenye birthday ya Uhuru Kenyatta nadhani, ambapo Raila Odinga pia alikuwepo akawa anaicheza ile, ili trend sana, na yeye mwenyewe Harmonize pia alijivunia kwa hilo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba kwanza ni evergreen, kwamba haiwezi kachuja hii ngoma, lakini pia kwa hiyo maana yake ni kwamba itaendelea kupiga views milele,
Maichuji.
Milele, sure.
Yeah, kabisa.
au sio?
Yeah.
Wimbo wa pekee, hizi nyimbo za
Matukio fulani hivi.
afu birthday unajua ni kila siku, si ndio?
Kila siku, yeah.
365 kuliko ukitoa labda nyimbo ya Christmas
Yeah.
Yeah.
inabidi usubiri kwenye Christmas peke yake
Yeah, msimu,
Msimu, yeah.
msimu ule, lakini birthday ni
yeah. Kila siku.
Mtu anaweza akazaliwa kila siku na
kila.
Kila siku tunazaliwa.
ikachezwa. Yeah.
Yeah. Waliwahi kutoa pia nani wale wanaitwa Solid
Aya, so Solid Ground
Solid ground,
Ground Family birthday.
Family, yeah. Na ilifanya gani?
yeah.
Unajua ile nayo ilifanya vizuri sana.
Ilifanya poa pia,
Yeah.
Yaani ni nyimbo ambazo kwa kweli naona kabisa kwa sababu matukio haya yanakuwa ni kwa mara kwa mara, unaelewa. Leo atazaliwa huyu, kesho atazaliwa yule, itachezwa, unaelewa.
Yeah.
Na ni nyimbo chache sana, unaelewa, hizo za birthday sio na nini.
Yeah.
Yeah.
Wewe birthday yako ilikuwa tarehe 2, eh?
Tarehe 2,
Yeah, so uliusikiliza au?
Kwa sababu unajua yeah, yani imenikuta nipo kwenye kazi.
Ulikuwa kwenye kazi? Yeah.
Yeah.
Ikawa ngumu.
Yeah.
Twende katika nafasi ya 20, tuanze kuzihesabu. Hiyo ilikuwa ni bonus track. Nafasi ya 20 ni Navy Kenzo wamemshirikisha Diamond Platnumz katika video iliwekwa Septemba 27, 2018. Ina views milioni 19,380,000.
Milioni 19,380,000.
380.
380,000.
Yes, imesogea sana.
Kabisa imeenda.
Imesogea. Unajua?
Na ndo, of course ndo video ya kwanza ya Navy Kenzo yenye views kiasi hiki,
Yeah.
Yeah.
au sio?
Yeah.
Kuna mtu kipindi natoka, kuna mtu aliniambia kipindi natoka tu akaniambia itakuwa ni ngoma ya kwanza ya Navy Kenzo kuangaliwa sana na kuwa kubwa hivyo.
Yeah.
Umeona, na kweli tunaona matokeo ambayo watu walitabiri mwanzoni sasa hivi imekuwa kweli na bado inazidi kuangaliwa.
Mimi kwa kweli, of course hizi ni views nyingi sana, lakini hii ni ngoma ambayo naweza kusema miongoni mwa nyimbo bora kabisa za Navy Kenzo, kwa sababu kwanza ni ladha tofauti na kama salsa fulani hivi pia.
Yeah.
Unaona, nilitegemea ingefanya vizuri sana katika nchi zinazozungumza ki Latin kwa sababu ya test yake.
True. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nategemea labda wangejiongeza pia, labda wakafanya hata remix na mtu wa kule ili kuweza kuipenyeza.
Yeah.
Sure.
Lakini unajua kile ambacho wanacho wasanii wenye nyimbo nyingi na wenye talent, nyimbo wakishaitoa hivi ana mambo mengi, anawaza next next next.
Yeah.
Lakini kwa views hizi ni ushindi.
Kabisa, unaweza kuona kwa sababu zimeunganishwa nguvu za watu wawili hapo. Utakumbuka katika imetoka baada ya game ambayo vile vile ilifanya vizuri.
Yeah.
Unaelewa, na ndio kipindi kile kama walikuja na style fulani hivi afu ikawa imeshika sana, watu wengi wanaielewa.
Yeah.
Umeona? So imekuja kwenye season ambayo tayari amekuja kujoin nguvu na Diamond ameingia humo ndani. Ile nguvu ya promotion, nguvu ya mashabiki na vitu vingine. Unaweza ukaona kabisa kwamba vingi sana vilikuwa vinaisaidia ngoma iweze kufanya vizuri.
Wakati mzuri ilikuja, wakati mzuri sana pia, wakati ambao kulitokea drama nyingi
Yeah.
Yeah.
na kwenye ngoma pia zikazungumzwa kidogo, kwa hiyo pia ilichangia.
Nadhani ni akili aliyoitumia Diamond. Bila shaka unazungumzia Tunguli ya Hamisa.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa imetokea katika kile kipindi ambacho zimevuja voice note za Hamisa akiongea na mganga kuhusu mama yake Hamisa, eh?
Sure.
Yeah.
Zilikuwa mama yake Hamisa, si ndio?
Zilikuwa ni Hamisa mwenyewe.
Hamisa
Hamisa mwenyewe pia
Yeah.
mwenyewe,
kwamba okay, mwanaume huyu haeleweki, hataki kunioa, sijui ni nini.
Hamisa, yeah. Kila siku anakuja anarudi, unajua.
Ehe, ule wimbo ulikuwepo muda mrefu.
yeah.
So wakajaribu kutwist tu kidogo, ikaendana na tukio.
Yeah.
Yeah.
Akili nyingi sana. Pengine hiyo ni sababu pia kwa nini iliweza kupata views nyingi.
Yeah. Kabisa.
Shout out sana kwa Navy Kenzo katika nafasi hiyo ya 20. Nafasi ya 19 ni Alikiba Mwana.
Yeah.
Video ya kitambo kidogo hii ilitoka Disemba 18 mwaka 2014.
Yeah.
Ina views milioni 19 na laki 9. Kwa hiyo inaelekea milioni 20 very soon.
Yeah. Unajua hiyo ndio video ya kwanza Alikiba anafanya kwa budget kubwa. Yaani yeah, baada ya kukaa
Na hii baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu.
Yeah, miaka mitatu, eh?
kimya kipindi kile ndo amerudi.
Yeah.
Yes, amerudi miaka mitatu na amekaa kimya na nini.
Yeah.
Ndo pale jina la Mfalme King linaanza kuwa kubwa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Mateam team nayo anaanza kushamiri.
Yeah.
Akaja akatoa Mwana, ameshoot na Godfather, sio?
Yes.
Ilifanya vizuri sana, unaelewa, kwa sababu kipindi kile ambapo upinzani ulikuwa mkali sana, hizi upande huu na huku kuna mvutano mkubwa.
Noma noma.
Imetoka Mwana, unajua Mwana ilitoka audio watu kama kwa kuna Ilikuwa slow slow fulani, lakini baada ya kupigwa chupa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema Ali vipi, mbona uwekezi kwenye video na nini, umeona?
Kuna video. Yeah.
Godfather.
So yeye akaamua kidogo ajikunje, akaenda kupiga South Africa na Godfather, na of course ni video moja kali. Though ilikuja kuzua maneno tena kutokana na script, watu wakaanza kusema baadhi ya vitu na nini, yeah.
Aviendani.
Lakini mwisho wa siku imekuwa ni video ambayo imefanya vizuri sana.
Kwamba walitaka yani waone vile anavyozungumza kuhusu mwana, kama mwana anaonekana mtoto fulani hivi
Mwana labda ishutiwe Dar es Salaam pengine na nini. Yeah.
Ameteseka nini?
Yeah.
eleweke, kama ile kama Makmuga.
Kapigika. Yeah.
Umeona? Na kama unasema alivyokuja ndio hivi vile ufalme akapewa, anasema kwamba alikuwa yani kile kiti kina vumbi, amekuja kukifuta yani.
Amekuja kukifuta.
Kipindi amekaa muda mrefu miaka kadhaa bila kuachia ngoma, alivyokuja sasa kwamba nimekuja kwenye kiti ambacho kina vumbi, kiti chake ni kufuta tu yani.
Yeah. Yeah. Yani hakuna mtu alikuwa amekikalia.
Yeah, na kweli ukiangalia amekaa kimya kwa muda mrefu, amekuja ameachia ngoma imeenda, sio kazi ndogo.
Kuna Alikiba ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanaweza wakakaa miaka miwili kimya,
Yeah. Yeah.
Yeah.
lakini akirudi wala hastruggle. Ni kwa sababu tayari ana mtaji wa timu yake kubwa ambayo inamsubiri muda wowote.
Yeah, kabisa. Yeah.
So he's lucky kwa kweli.
Yeah.
Nafasi ya 18 ni Diamond Platnumz featuring Rayvanny, Iyena. Views milioni 20,460,000, ilitoka Mei 31 mwaka 2018. Tukio gani kubwa mnalikumbuka katika Iyena?
La Zari.
Tukio kubwa. Zari
Zari kuonekana kwenye video.
Yeah. Unajua wakati wana shoot video ya huu wimbo walianzia Madale kule, ile harusi zile za Uswazi, vibao kata sio nini, unajua.
Yeah. Mm. Yeah.
So wengi tuliamini kwamba Diamond amefunga ndoa,
ameoa.
Kafunga ndoa na Zari.
afu kwa sababu vile vile Tale alituingiza chaka kupitia Snapchat.
Yeah.
Wakati huo anaitumia, sijui kama sasa hivi anaitumia sana Snapchat. Wakati huo kila mmoja yani Snap ni nini, akawa ameweka kile ambacho kama anathibitisha kwamba Diamond amefunga ndoa na Zari the Boss Lady.
Kafunga ndoa. Yeah.
Kumbe ilikuwa ni video.
Yeah. And by the way, unafahamu ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ilikuwa kama surprise. Wengi wameona kimya kimya, ghafla watu wamevaa mavazi ya harusi na nini, picha zinaendelea huko, video clips na nini.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni kubwa, though ngoma ikaja kuchelewa kutoka.
Ilichelewa.
Yeah, sana sana.
Unaelewa? Yeah, ilikuja kuchelewa kutoka na imekuja kutoka kwenye kipindi ambapo tayari hawako sawa, wamegombana Diamond na
Na wako sawa. Yeah.
Yeah.
Zari, unaona. Kwa hivyo ilikuwa story nyingine tena.
Ikawa story nyingine tena.
Watu hawakutegemea pengine Mondi kama angeweza kuachia kutokana na ugomvi na nini, na hawakutegemea kama amefanya video, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mitazamo miwili. Kama amefanya video watu wasingetegemea kuona anaiachia kutokana na ugomvi, lakini wengine walikuwa hawaamini, hawaelewi kama video hiyo ipo, walikuwa nadhani ni harusi, lakini pengine iliishia kimya kimya ama walioana
Yeah.
Yeah.
wakamalizana huko pembeni na nini, lakini mwisho wa siku unaona imekuja kutoka, stories zikaanza kuwa kubwa, Zari naye akaanza kuandika vitu vitu social media, na nadhani ikasaidia pengine ngoma kusogea zaidi.
Yeah. Ni kweli, na kuna wengine walihisi kwamba pengine ule ugomvi wa Mondi na Zari kwamba ilikuwa ni booster kuisukuma ngoma. Umeona?
Yeah.
Walihisi kwamba umeona tulisema wako sawa, hii ilikuwa ni kiki tu ile kuweza kusukuma ngoma yao.
Kwamba wako pamoja hawa. Yeah.
Kwa hiyo ngoma hii imetembea kwa sababu nyingi sana yani. Yeah, vitu kama hivyo.
Au sio? Sawa, nafasi ya 17 Rayvanny Kwetu, views milioni 20 nukta milioni 20,750,000.
Okay.
I see.
Hii Kwetu ndio ambayo imetuletea shida ya Lin leo.
Yeah.
Yeah.
Maana Lin ndio alianza hapa.
Yeah.
Watu walimfahamu mule.
Watu hawakutegemea Lin angekuja kuwa mkubwa kiasi hiki.
Yeah.
Kabisa. Na kipindi kile ameonekana kwenye Faima, yes.
Na Faima.
Kipindi kile ameonekana kwenye video ya Kwetu, zikajaga story kwamba oh, na mambo na Diamond yakaanza kuzuka pale.
Unaona eh? Yeah.
Unaelewa? Watu wa kumuingiza Rayvanny moja kwa moja, zikaanza story za Lini na nani na Diamond.
Wakati huo Ray ndo anatoka sasa.
Race ndio kipindi hicho ndo kama ndo mwanga unaanza kumwakia, unaona.
Ray bado yani
So nadhani Kwetu ni wimbo mkali, na hata Ray mwenyewe amekuwa
Sana sana.
Yeah, mimi nauelewa pia.
akiongea kwenye interviews nyingi sana kwamba ni wimbo ambao mpaka leo bado naona ni wimbo bora kwake tangia ameanza muziki.
Yeah.
Unaona, kwa hivyo umeweza kufanya vizuri, na hata angalia alivyokuwa akienda kwenye majukwaa mbalimbali na kuperform, watu wameupokea. So vitu vingi vilisababisha wimbo huu uweze kufanya vizuri, ukizingatia kwamba ndo alikuwa anatoka wimbo wake wa kwanza, WCB nguvu ambayo aliiwekeza katika kupromote, kutengeneza audio kali, video ambayo kimcheke Lini humu ndani kang'aa kweli kweli, yani mtoto kaiva, sio mchezo, kapendeza, unaelewa.
Yeah.
Alafu ndo kwanza kisu kipya, hakuna anayekijua. Kwa hivyo kwa kuna sababu nyingi sana za video hii kuweza kufanya vizuri, and of course production vile vile wametisha.
Alafu jicho la Chibu likatua pale.
Yeah.
Yeah. Of course, ni kweli chengine ambacho kimechangia ngoma hii kwenda ni hata muonekano wa Lini. Mwenyewe watu wengi walipenda kuangalia. Lakini kikubwa mimi ambacho ningependa kuzungumza Labda ni upongeze uongozi wa WCB. Unajua nyimbo ya kwanza ya msanii, umeona, alafu inakuwa na views kama hizi, sio kazi ndogo. Umeona, unaona kabisa ni kwa jinsi gani waliwekeza nguvu, umeona, ubunifu hadi nyimbo ikawa kubwa, watu wakaipenda, na leo katika listi hii ipo. Kwa hiyo unaona kabisa haikuwa kazi ndogo.
Yeah.
Kuna wasanii wengi wanakuja wanafanya kazi, lakini kaangalie, unaona ni kawaida sana. Msanii kama unaanza ndo unaanza leo, nyimbo yako ya kwanza ni ngumu sana nyimbo kuwa kubwa kwa kiasi hicho.
Unajua kwa rahisi sana kwa Rayvanny kufanya vizuri kwa sababu kabla hata hajatoka, unajua WCB wana hii system kwamba kabla utasainishwa, lakini utakaa kwa kipindi kirefu sana, unaweza ukakaa hata mwaka mzima. Ndicho ambacho pia Rayvanny alipitia. Kwa hiyo watu walikuwa na expectations kubwa kwa sababu Rayvanny sifa yake ilikuwepo kitambo kwamba kuna bwana mdogo anaitwa Raymond
Yeah.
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 anaimba kweli kweli, ambaye wamemsign WCB.
Yeah.
Kwa hiyo ilipotoka, na unajua uzuri wa WCB ni kwamba chochote ambacho Diamond anakigusa kinasapotiwa na timu yake.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa rahisi sana watu kuweza kumfuatilia Ray na wakakuta ngoma ni kali, basi ikakimbia.
Yeah.
Lakini mimi nasifia sana kwamba hii ni ngoma ambayo imezalisha masuperstar wawili tulionao leo, kitu ambacho ni nadra sana katika industry leo hii, au
Yeah. Yeah. Ngumu.
Kabisa.
sio?
Yeah.
Mastaa ni wale wale, lakini leo tumeweza kumpata Fahima niliambiwa, mimi
Yeah.
Fahima.
Fahima.
nalitamka vibaya, nikaambiwa bwana natamkwa Fahima.
Faima.
Yeah.
Okay, na Officialin ambaye leo pia ni superstar.
Msanii anaimba sasa hivi.
Yeah.
Na
Alafu anawatoa povu sana wasichana, si kwa nini?
watu namchukia bila sababu.
Unajua zile mambo zake,
Rafiki yake Chris.
Yeah.
zile mambo zake za kutamba social media na nini zinawakata sana. Wabongo wapendi mambo yale.
Magari nini?
Yeah, unaelewa.
Sasa mimi na enjoy unapokuwa na urafiki nao.
Na sasa hivi kaenda shule kwa hivyo unajua, kaenda kusomea muziki.
Na
Ameenda shule.
Ameenda kupiga shule nini kabisa ya muziki.
Oh.
Kwa hivyo watu wasishangae zile batabata za nje zile, so
voko yani.
Unaona mwanae nini anam-update nani yote.
Mimi napenda awe na ushikaji nao.
sio bure.
Ni vizuri walete tu kuwa nao tuna ushikaji.
Na nini? Tutafika kote huko lakini, au sio?
Tuweke mazingira mazuri.
Haya, nafasi ya 16 ni Mbosso Hodari. Views milioni 21,870,000. So hii hapa video kwanza kuna Nana ndani mle.
Yeah.
Kuna Lini vile vile.
Lini? Yeah.
Itakuwa wametumia pesa nyingi sana katika hii video.
Of course.
Yeah, ni kweli.
Yeah, of course. Nini ukiangalia kwamba unajua Mbosso ametoa Hodari kipindi kile na Dekezo ndio imetoka kutoka na inafanya vizuri.
Yeah, nadekezwa.
Unaona, ikaja Hodari. Hodari imekuja na surprise ya watu wawili. Lini ilikuwa inafahamika, lakini Nana vile vile, na kuna video vixens wengine ambao wameonekana ambao ni wakali, watu wajui, lakini walikuwa main, unaona ni Lini na Nana.
Yeah. Yeah. Unahisi kwa nini Nana hakutoka hapa? Amekuja kutoka kwenye I Love You ya Rayvanny.
Nafikiri ni swala la muda, ni swala la muda tu pengine, kwa sababu ukisema hivyo ameshafanya na kina Lava Lava, Gogaga,
Hakuzingatiwa.
Kabla hapo.
unaona ashafanya kazi nyingi na kina Dully Sykes, hakutokea kote huko.
Yeah.
Umeona, lakini amekuja kutoka kipindi ambapo nadhani video aliyofanya na Rayvanny ya I Love You imekuja kuambatanishwa na scandal za Ray kuwa ameachana na nani, na Fahma, unaelewa?
Yeah. Na Fahima.
Yeah, kwa hiyo ikachangia.
Yeah.
So watu wakaona kabisa na zile mambo behind the scene, the way ambavyo walikuwa wamejiachia, na Ray mwenyewe anakiri kweli katika video ambazo anasema ameperform vizuri kihisia, basi I Love You ni miongoni mwa hizo video, unaona.
Yeah.
So zile zikafanya watu waanze connect dots. Hapo ndo lilikuwa tobo la Nana sasa.
Na ukiangalia pia katika Hodari, Nana hakuwa, yani hakuonekana ile kama kwenye I Love You. Alikuwa nafasi kubwa sana, hata hizo scenes zilikuwa zikionekana kwa muda mrefu sana.
Alikuwa ni main nani?
Yani kwenye Hodari yani anakuja, anaondoka, yani anakataa hivi, hivyo.
Kama anakuja anakataa.
Eti kama anakuja anakataa. Lakini kingine kuhusu Nana ni kwamba Nana anatufanya sisi SNS kupata video ya kwanza ambayo itafikisha views milioni 1 very soon.
Yeah. Yeah.
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu kwanza ni video ndefu, alafu 1 million views
Yeah.
Yeah.
si mchezo. Kwa hiyo I Love You imeweza kumsaidia sana kuliko ilivyokuwa kwa Mbosso Hodari.
Hodari.
Nafasi ya 15 Diamond Platnumz amemshirikisha Khadija Kopa na Sema Nawe. Views milioni 23,580,000, ilitoka March 27, 2015.
Okay.
Hii ndio video ambayo watu walianza kumzingatia Hanscana, na ndio video ya kwanza kubwa ambayo alipewa na Diamond, alimwamini akampa, akaifanya na
Yeah, kabisa.
Yeah.
akafanya maajabu.
Kabisa.
Na unakumbuka nilikuwa naangalia hiyo video, ilikuja kuzua maneno sana kutokana na aina ya uchezaji. Unaelewa? Kulikuwa kuna
Hatari.
Double hazard zile.
mambo fulani, mambo yako ya Double Hazard yameonekana sana.
Sio mambo yangu. Sio mambo yangu. Yale mambo tu yapo.
Watu wamepiga vijora vile vinaitwa vijora, si ndio?
Yeah.
Maana yake ndio mambo inabidi tukuulize mtaalamu wa uswazi. Yale mambo yale imepigwa afu kuna wadada wakawa wanacheza mtaani na nini, unaelewa zile.
Angalia wewe. Ngoja nikustiri.
Kwa hivyo ndo kile kipindi stories za chura chura zimekuja zimekuwa nyingi sana, unaelewa?
Pale ufukweni.
Yeah.
Kwa hivyo video ikawa imependwa, nadhani imeweza kufanya vizuri kwa sababu nyingi.
Na yeah, hiyo sababu pia ambayo anasema Chris hapa imechangia kwa sababu wengi ya ile aina ya uchezaji ipo mwishoni kwenye ngoma ile pale kata kata mwishoni. Kwa hiyo lazima uangalie mpaka mwisho.
Wanajirusha wale chini hapo, wanatua.
Kwa hiyo sasa ile ilichangia pia mtu, hebu niingie nione katika hii ngoma hicho ambacho kinazungumzwa kiko vipi.
Yeah.
Kwa hiyo ilichangia pia.
Alafu unajua,
Afu nyimbo fulani hivi kuimba na Khadija Kopa ni heshima kubwa sana.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilichangia pia kwa kuweza watu wengi kuifuatilia. Ana heshima yake Khadija Kopa.
Ukiacha hivyo kipindi kile ndo unajua Bongo tumekuwa tuna misimu ya style fulani. Ilikuja enzi za viduku zikapotea.
Yeah.
Kaja sijui enzi za nini zile, walikuwa wanacheza mataluma.
Yeah.
Style gani inaitwa ile?
Ile ya hivi mambo mabaya ile.
Nini? Kibega sijui na nini. Mataluma alikuwa na ile ni kiduku nadhani, si ndio hiyo?
Yeah.
Kiduku mataluma.
Kiduku mwe mataluma
Sasa kipindi hicho ndo mambo yale ya mizigo ikiwa na nesa nesa vile kwenye video ilikuwa ni deal kweli kweli.
Chura.
Yaani wasanii wengi walikuwa wanapenda kuweka vyura.
Shakuwa addicted wewe.
So
Ameshakuwa addicted na nini?
Na mizigo.
mambo yako heavy.
Sheikh Pozea anakuambia mizigo hiyo.
Akamwambia tukienda huko kuna mizigo 40 40 tumewekewa.
Maskini wa peponi huyo. Yaani huyo maskini wa peponi anapewa mizigo 60. Wanawake 60. Huyo ndo maskini wa peponi. Yaani hapo umenyimwa yani. Lakini wale ambao wana dhambi.
Okay. Sawa. 14 Harmonize featuring Diamond Platnumz bado views milioni 24,480,000. Bado South Africa hiyo ilifanyika.
Yeah.
Bado ni ngoma moja kali sana.
Yeah.
Yaani hata ukisikiliza leo, umeona ni ngoma ambayo watu wengi sana Ayola
Ndio ilifuatia baada ya Yola, sio?
Ayola, yeah.
Ngoma ya pili, video project kubwa.
ilichangia kwa sababu unajua ngoma ya kwanza aliimba peke yake, ngoma ya pili akaimba na Diamond.
Yeah.
Ni ngoma moja kali. Yaani vitu vingi vilichangia ngoma hii kwenda kuwa kubwa. Kwanza ni ile combination yao, watu kuweza kuona nini kimefanyika.
Yeah.
Sasa hivi leo Diamond ameimba na msanii wake. Kwa hiyo ilipelekea ngoma kuwa kubwa na ni moja ya ngoma ambayo ni ngumu kuchuja kwa masikio ya watu wengi. Hata video yake ni kali sana.
Ukiacha uzuri, nakumbuka kuna interview waliifanya kitu ka Klaus kipindi hicho ametoa ile video.
Yeah.
Wakawa wanazungumzia changamoto na nini. Kuna scene Harmonize anaendesha pikipiki kama yule mrembo.
Yeah.
Sasa ile pikipiki wanasema waliiangusha ile. Kuna muda ilidondoka wakalipa, walilipa $1,000 kwa kufanya tu ukarabati kama milioni 2 sasa hivi ya kibongo, unaona.
Hasara ile. Mnasikia milioni 5? Okay.
So imeshtua kipindi hicho Harmonize ndo katoka kama ushambani, yani unajua bado
Anatoka uzeeni kwenda ujana.
anatoka uzeni kwenda ujanani. Yani
Maneno haya.
Harmonize alikuwa bado wakuja, yani unajua mlugaluga. Umeona kaja mjini ndo kaoshwa akapata Yola na nini, bado hajaoga maji ya mjini bado hajamkubali, umeona. So unaona kabisa ni Harmonize ambaye alikuwa kidogo ana ule ushamba shamba fulani bado anao, lakini mwisho wa siku imekuwa ni video amazing.
Kwa mgeni
Katika nafasi ya 13 Diamond Platnumz nitampata wapi? Views milioni 25,300,000. Hii ni video ambayo ilitoka mwaka 2014 Novemba 20. Mnakumbuka ndo alikuwepo na udada anaitwa Melissa, something like Melissa, sio?
Yeah.
South Africa huyu.
Kisu kweli kweli.
Na video ya Godfather pia.
Kisu. Godfather, yeah.
Godfather alitisha sana kwenye hii video.
kipindi kile
Yeah.
Yeah.
na wasanii wengi hapa nyumbani kwa kimtumia sana.
Unajua mtu wa kwanza kufanya naye AY, eh?
Yeah, na aligoogle nadhani.
Baada ya AY, naona inaonekana AY sijui alimpataje pataje, kaligoogle, eh?
Alimgoogle akamtafuta yani.
Hapana bwana.
Yeah. So tokea hapo watu wengi wakawa wanapenda sana. Wakienda South Africa basi Godfather, Godfather, kina Mondi ndo wakaja hapo.
Yeah.
Asilimia kubwa akawa wanapata mashavu kabla ya kina Justin Campos ambao wamekuja hivi karibuni. Yeah.
Nilikuwa naangalia video ya hii nitampata wapi. Nimeona kwamba kutokana na test yake kama Uarabu fulani hivi inapendwa sana Somalia na hizo nchi zingine za Kiislamu
Yeah.
Yeah.
za Afrika, unaona, sasa kaskazini na pia inapendwa sana mahadhi yake.
Maadhi yake
Kwa hiyo mimi kwangu pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo hazinichoshagi.
Na kingine nakumbuka kipindi natoka Watu wakawa wanazungumzia yale magari yale. Umeona ameyapataje Mondi magari ya kifahari nini?
Rolls Royce imeonekana mle ndani.
Godfather connection anayo.
Umeona eh?
Yeah, noma sana.
Yeah.
Yaani watu walikuwa wanaangalia ukubwa wa Mondi jinsi alivyokuwa anakuwa, na ukiangalia video zake, magari nini, kwa hiyo ilikuwa ni video ambayo ina vitu vingi vya gharama.
Yeah. Unajua ukiangalia hii video mpaka sasa hivi ni miongoni mwa video clean za Diamond Platnumz, lakini pia Diamond siku hizi ameacha mtindo wa kutoa video zenye story.
Yeah.
Yeah.
Siku hizi amefululiza sana kucheza,
Kucheza zaidi.
Yeah.
unaona? Na huu ni mtindo wa Godfather. Mara nyingi sana Godfather video zake zinakuwa na story fulani.
Yeah.
Yeah.
Sasa I think Kenny sio mtu mzuri sana kwenye kutengeneza story. Kenny ni mzuri sana kwenye kutengeneza tu quality video. Of course najua anaweza kufanya hivyo kama akipewa script nzuri, lakini I think Kenny amefanya video nyingi sana za kucheza zaidi, na labda ndio mwelekeo wa Diamond siku hizi.
Yeah. Yeah.
Unajua nimekuwa nikiangalia behind the scenes za video za kina Diamond sana sana ambazo wamefanya na wa South Africa kama Godfather na wengineo, na kuna yule director alikuwa anamtumia baada ya Godfather, yule mzungu.
Nick.
Yeah. Unaona kabisa wale jamaa walikuwa wana power ya kufanya maamuzi kipi kifanyike kwenye video.
Yeah.
Lakini sasa hivi Mondi anapokuwa na mtu kama Kenny, Kenny ni mdogo kwa Diamond, anakutana na Diamond ambaye tayari ashakuwa na experience ya kufanya mavideos na madirector wakubwa sana.
Yeah. Mimi nataka hivi.
Kwa hivyo unakuta mawazo mengi yanayotumika ni ya Diamond.
Yeah, Diamond.
Yeah.
Kwa hivyo kama Mondi msimu huu hajisikii kutengeneza story ama script yenye story kwenye video yake, anataka tucheze tu, ndivyo hivyo ambavyo Kenny atafanya.
Nataka tucheze tu.
Kwa hivyo inawezekana pengine ana uwezo wa kutengeneza story Kenny, lakini
Lakini msanii mwenyewe.
Yeah,
hajapewa nafasi hiyo.
Yeah.
okay.
Yeah.
Sijaona hiyo talanta yake upande huo.
Yeah.
Yeah.
Twende katika nafasi ya 12. Hii ni exceptional kidogo. Mwanzoni nilisema kwamba hatuweki nyimbo ambazo ni za wasanii wa nje wameshirikisha wasanii wa Tanzania, lakini hii hapa ni Pepeta ya Nora Fatehi na Ray Vanny. Nimeiweka hii kwa sababu ni nyimbo yao wote, na inasemekana kwamba gharama ya kufanya hii video ilikuwa ni $70,000 ambayo kila mmoja alitoa 35.
Yeah. Bwana.
Kwa hiyo bana, hii
Sio mchezo.
Paso kwa paso.
video pasu kwa pasu, yani imewatesa wote. Kwa hiyo kila mmoja anaimiliki.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inaingia hapa ikiwa na views milioni 25 na 580,000, na ni video ya mwaka jana tu.
Yeah.
Ina balaa.
Unaona balaa lake. Alikuwa ananiambia nani sijui ambaye alisema bana, wao jamaa kushoot video yao si mchezo, makamera wanaotumia, na ndio maana imekuwa na gharama kubwa sana.
Na ndio maana ukiangalia, unajua mtu ukisema gharama anataka pengine aone labda magari, manyumba na nini.
Yeah.
Ukiangalia ni video fulani ambayo haina vitu vingi, lakini pengine quality ya vile vifaa ambavyo vimetumika, ndio maana
Yeah. Quality kupata hiyo, yeah.
Labda na mazingira pia, labda zile beach kule nini,
unakuta hiyo gharama imekuwa ni kubwa. Yeah.
Yeah.
kusafiri, vitu kama hivyo.
By the way ni video kali, unaelewa, na ni video ambayo imekuja Ray Vanny ndo aka break zile record za kupiga views nyingi ndani ya muda mfupi, kwa sababu tu ni wimbo wa kwao wote, kwa hivyo hizo records zinaenda kwake vile vile.
Sana. Bonge moja video. Yeah. Yeah.
Umeona? Na watu ndo tumemfahamu Nora Fatehi kwa mara ya kwanza, wengine ambao tulikuwa tumfuatilii pengine. Unaona, ingawa alishakuwa ni star mkubwa tu, unaona. So nadhani imekuwa na vitu vingi sana vya kuongea, plus wao wenyewe kujivunia kwamba Nora ameingia serious kwenye mziki na ndo kama kazi yake ya kwanza official ambayo inamtambulisha kama akiwa serious mwanamuziki sasa, achana zile ambazo alikuwa anafanya fanya zamani.
Yeah.
Unaona? So imekuwa ni video ambayo kwa kweli wabongo wengi walikuwa wanategemea kuona nini kitafanyika kwenye video baada ya audio, kwa imepiga views nyingi sana ndani ya muda mfupi.
Yeah. Ehe, hiyo ni sababu kubwa sana watu kwa wanamu kuona itakuwaje video yake.
Yeah.
Yale mategemeo yale yalichangia pia kuisogeza mahala fulani.
Haya, Nora Fatehi katambulishwa huku na Ray Vanny katambulishwa kwenye maeneo ambayo alikuwa hafahamiki. Kwa hiyo ni win-win, au
Yeah.
Win-win situation.
sio? 11 Diamond Platnumz, Harmonize, Rich Mavoko, Ray Vanny na WCB wengine zilipendwa.
Yeah. Zilipendwa.
Zilipendwa.
Views milioni 26 na 280,000. Ilitoka August 25, 2017, kipindi ambacho Rich Mavoko ni mwana WCB.
Yeah, ndio kipindi ambapo Seduce Me imetoka, si ndio?
Yeah.
Siku hiyo hiyo
Yeah.
Ai bana eh. Kumbuka hiyo, unakumbuka hiyo drama?
Yaani baada ya Seduce ikatoka Zilipendwa, yes.
Yeah.
Unaona wale wakaanza kusema oh imekuwa hivi, na unajua tuna maneno ya social media kwamba ametoa baada ya Seduce Me kuonekana
Kila kipindi kilikuwa ile beef ilikuwa noma, unakumbuka?
noma. Yeah.
niliona
Enzi hizo Mangi wa Moto.
Sana.
kuna picha ilipostiwa mtandaoni inamuonyesha tembo mkubwa alafu huku nyuma kuna vijisimba vimening'inia vinamng'atang'ata kwenye mkia, kwenye maeneo ya paja paja huku.
Yeah.
Umeona, yani kwa sababu ya vitu kama hivyo kwamba walitoa ngoma pengine wengi kumshambulia mtu mmoja. Kwa hiyo unaona ni ngoma ambayo ilitoka wakati fulani ikawa kuna drama nyingi sana.
Ah, okay.
Umeona ngoma kali, lakini zile drama pia ilipelekea wengi kuweza kuangalia na kusukuma hizi ngoma zote mbili kwa pamoja.
Yeah. Lakini sasa baadaye Seduce Me ili slow down au hii ikaendelea mbele.
Yeah.
Yeah, unajua hii.
Sasa hivi Seduce Me nimeangalia ina views milioni 8 sijui something like that. Hebu wakati unataka kusema kitu mimi niangalie hapa.
Okay. Unajua kipindi ambapo ilianza Seduce Me kutoka, ikaja Zilipendwa. Watu baada ya kuja Zilipendwa zikaanza kushindanishwa hizi nyimbo mbili. Unaona, zilikuwa zinaenda sawa kama sasa hivi wanavyosema kwamba Zilipendwa imekuja kuwa juu. Lakini mwanzoni zikawa zinashindanishwa hivyo kutokana na utimu na vitu vingine kama hivyo. So unaelewa kwamba mziki, ushindani na vitu vingine hivyo, watu walikuwa wanajaribu kuumiza akili, kutumia akili nyingi sana.
Yeah.
Usimpe time mwenzako akasikika sana, at least unaweka kitu mashabiki zako wanufaike, kwa sababu hizi timu mbili hasara yake ni kwamba mmoja anavyotoa kitu, hawa wengine wanabaki kama wanyonge, wanasubiri ndugu yetu atafanya nini, unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo wa WCB nao wakaona isiwe tabu, isiwe tena Mondi kutoa wimbo, tuingie wote sasa kama kundi, na watu wakaanza kuwatania mmeingia sio bendi na nini vitu kama hivyo, unaelewa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Zilipendwa, unafahamu ilikuwa ni video ambayo ina ubunifu. Tumeona mle the way ambavyo wamevaa kina Rayvanny ya Mondi kizamani sana.
Maadhi ya zamani zamani hivi.
Unaelewa, kuna ile video nani Rayvanny ameshika ule mredio kizamani. Alafu kuna comedy fulani umetengenezwa mle ndani. Unaona? Kwa hivyo ilikuwa ni video ambayo inafurahisha, lakini ukizungumzia imetoka kipindi ambapo tayari Seduce Me nayo iko kwenye chat na watu wakawa wanazishindanisha.
Nilikuwa naangalia Seduce Me hapa ina views milioni 11 sasa hivi.
Ah, okay.
Kwa hiyo iliachwa mbali sana.
Yeah.
Na unakumbuka ndio kile kipindi ambacho kasikika kwamba sijui kuna hii bendi ya zamani DDC Mlimani Park ama
Yeah.
Yeah.
bendi gani kwamba wanadai milioni 300
Yeah.
Yeah.
kwa kutumia kionjo chao.
Kile kionjo, yeah.
Haya, tumeangalia nafasi hizo kuanzia bonus track mpaka nafasi ya 11. Tunaingia kwenye top 10 hapa sasa.
Yeah.
Hapa views zimechangamka kweli kweli. Nafasi ya 10 Diamond Platnumz kawashirikisha P Square kidogo. Views milioni 28,590,000, ilitoka Julai 12, 2016.
Okay.
Historia ya hii video ni kwamba ndio kile kipindi ambacho P Square wamegombana mwanzoni mwanzoni.
Yeah.
So Diamond aliweza kuwatoa kwa pamoja P Square kuonekana kwenye project yake. So you can imagine ilivyokuwa powerful hii project.
Yeah.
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 Hii sababu kubwa sana, na ukizingatia kwa ukubwa wa P Square, collab moja kubwa na kuna wakati unajua Chibu alifanya sana collab nyingi na wasanii wengi wa Nigeria, kina Iyanya, wasanii mbalimbali sana, na wanasema kwamba walimshauri Diamond apunguze sana kufanya collab na wasanii wengi. Umeona, waliona kabisa kuna haja P Square walimshauri kwamba apunguze zile collab.
P Square ndo alimshauri.
Kwa hiyo baada ya wao kutoa hii ngoma ikachangia pia kuweza kuona kwamba humo ndani nini ambacho kimefanyika.
Yeah.
Na mimi mwenyewe pia baada ya kuona inatangazwa kuna ngoma ipo kati ya P Square na Chibu, ukiangalia makava yale nini, wapo katika gari, unavuta picha itakuwa nyimbo ya aina gani?
Yeah.
Yaani cover pia la nyimbo ilikuwa inazungumza ambacho kipo kwenye ngoma. Yeah.
Unajua hata imefanyika kipindi ambapo P Square walikuwa wanamkubali Diamond muda mrefu sana. Nakumbuka hata walivyokuja Tanzania, interview wamefanya akawa wanaongea, mnamfahamu nani Tanzania? Akasema no, we know the guy with the brown hair na nini. Kipindi kile Mondi anatia tema bridge yale, nywele zimekuwa za brown. Kwa hiyo wakawa jina wamesahau, ila wanaelewa jamaa ambaye ana nywele za brown.
Wanakumbuka ile brown, yeah.
Umeona? Kwa Diamond, yeah, yes, this guy, unajua. Kwa hivyo walikuwa wanamfuatilia na wanaona pengine potential yake, na mpaka wamekuja kufanya kazi, unaona kabisa kwamba wao wenyewe ndio maana ilikuwa rahisi kuwakutanisha tena Peter na Paul, mbali na kwamba wamegombana, unaelewa, akawaita kwenye project pamoja, ikafanyika kazi na mwisho wa siku maisha yakaendelea.
Yeah.
Kwa hivyo hii kwao nadhani ilikuwa ina maana kubwa, na of course hiki ndo ambacho kimetokea. Tumeona impact ya video imekuwa na views wengi sana, watazamaji wengi, kwa sababu nguvu ya P Square Nigeria tunaifahamu na Afrika vile vile, plus nguvu ya Diamond East Africa, Tanzania na Afrika tunaifahamu.
Hatari.
Kwa hivyo kwa kuna kila sababu wimbo huu kufanya vizuri.
Bonge la chupa.
Lakini saa bahati mbaya ni kwamba ule urafiki, unajua mara nyingi nazichukuliaga collab, mkishafanya kuna urafiki unakuwepo endless.
Unaendelea.
Yeah.
Lakini bahati mbaya ndo hivyo, Diamond akamshutumu Peter kwamba alichepuka na Zari the Boss Lady.
Sasa hiyo mitihani.
Imeua hiyo.
So kuanzia hapo nadhani urafiki wenyewe.
Alafu alihudhuria mpaka kwenye harusi Diamond, nakumbuka Harusi ya yule na aloa nani Peter nipo.
Harusi ya
Ayo.
Yeye alienda kwenye harusi ya that kipindi kile.
Alienda kwenye harusi, ndio zile zikatoka story amevaa suruali kama ya Wema nini, unakumbuka zile?
Yeah.
Suruali ilikuwa kama ya pundamilia hivi.
Kwa hiyo urafiki uliishia hapo na Peter, lakini Paul nadhani wako sawa tu.
Yeah. Yeah.
9 ni Diamond Platnumz tena amemshirikisha Rayvanny Salome. Views milioni 31 na laki 3. Imetoka Septemba 18, 2016.
Okay.
Salome ndani Hamisa Mobetto.
Tunda vile vile. Visu kama vyote.
Kipindi hiki tulikuwa hatujui bwana kama Hamisa anatembea na Diamond.
Diamond, yeah. Ilikuwa mambo yalikuwa low key.
Kumbe miaka 10 nyuma kwa pamoja.
Kimya kimya hiyo anasema kizungu yani.
Yeah.
Da.
Kizungu inaitwa. Ilikuwa ni ngoma kali sana. Ya ngoma kali unafahamu, Salome ilikuwa ngoma ya Saida, Saida Karoli. Karoli.
Saida Karoli.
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 Yeah, ngoma fulani ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Kwa hiyo Mondi alitumia maadhi kama yale kidogo, unajua Na jinsi ilivyo nyimbo ilivyo, na muonekano wa video Kiafrika zaidi. Kwa hiyo ilichangia pia ngoma kuwa kali sana. Kwa sababu unajua mara nyingi Mondi amekuwa ni mtu ambaye anakuja tofauti. Ukiangalia nyimbo ya Salome na nyimbo za nyuma ambazo alifanya, hata midundo, maudhui ya nyimbo haviingiliani. Kwa hiyo ilipelekea pia ngoma kupendwa na watu.
Na ni video ambayo iligharimu pesa nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Yani kuwaleta wote wale mamodo na nini nini, na nisikiaga story kwamba Wema ndio atakuwa Wema mle.
Okay.
Nadhani Wema alitaka fedha nyingi ama kutaka Wema, unajua naye sio cheap eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, lakini ndio
Na nakumbuka hata yale mavazi aliyovaa anasema kwamba yalikuwa ni ya jamaa Nigeria. Baada ya kuwakodisha itakuwa wafanye kutokana na muda waliokubaliana kwamba video isha haikuisha.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi jamaa wamfanyie uhuni, yani mwamba yuko hotelini anasubiri aletewe mzigo wake aondoke, na amesha book ticket ya ndege aondoke, wakakausha.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo ikabidi kama jamaa ingia sara wamkate tiketi na upya aende. Kulikuwa kuna story nyingi sana plus hizo kina Wema na nini ambazo zimesababisha kulikuwa kuna changamoto, lakini mwisho wa siku imekuwa ni video heavy.
Yeah.
Lakini unakumbuka vile vile ndio kipindi ambapo Tunda na Diamond stories zimeanza kuwa zinanoga noga kwamba wana cheat. Kama unakumbuka kipindi hicho.
Yeah.
Yeah.
Ah,
Bonge la video mzee, mavazi si nini.
very clean, Uafrika fulani colorful sana.
Yeah.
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 Haya, tumetoka 9 tunakwenda 8. Rayvanny tena, Rayvanny Diamond Platnumz Tetema. Views milioni 35 na laki 7 na 40. Tetema hiyo.
Tetema ngoma kubwa sana.
Yeah.
Sana.
Aliongea Romy Jones, alikuwa anamtania Rayvanny, lakini naamini utani wake unaweza kuwa ni kweli kwamba itamchukua sana muda Rayvanny kuja kutengeneza hit song ambayo itakuja kuibeat Tetema.
Tetema.
Yeah. Tetema ilikuwa ni worldwide, yani nchi nyingi sana imepenya, nimesikilizwa na kutazamwa sana.
Imepenya. Heavy.
Na ametoa kipindi ambapo ndio wimbo wake wa Mwanza Mwanza umetoka kufungiwa, stress zile na nini, ikaja kama comeback sasa.
Yeah. Yes.
Tetema imekuja machungu.
Nadhani ilimpoza nani machungu. Maana ile Mwanza ilikuwa walikuwa wameipania sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wana balaa sana ile. Na sidhani kama mwenyewe pia alikuwa anaamini kwamba itakuwa kubwa kiasi hiki.
Yeah.
Yaani unajua ile unafanya kitu alafu sababu nione itakuwaje. Na baada ya kufungiwa Mwanza, watu wakawa wanasubiria kuona ujio mpya wa Rayvanny utakuwaje na watakujaje. Je, ataweza kuweza kutoa ngoma kali kama ile ambayo pengine ilipendwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo yale mategemeo mengi ya watu kuona ametoa kitu gani ilipelekea pia ngoma kuangaliwa sana. Na kiukweli ukiacha kuangaliwa tu ni ngoma kali. Umeona?
Na ndio miongoni mwa video ambazo Kenny alidhihirisha kwamba ni mnyama.
Yeah, alitisha sana.
Yeah.
Bonge moja video clean.
Tisha sana.
Kabisa.
Okay, tuende katika nafasi ya 7. Diamond Platnumz Sikomi. Views milioni 38 na laki 6. Disemba 5 mwaka 2017 ndo mwaka iliyotoka. Sikomi ni video ambayo kwanza wimbo wenyewe sikutegemea kama ungepata reaction kubwa hivi. Ndio maana nasemaga sometime muziki hauna formula.
Yeah.
Kabisa.
Kwa sababu alitoaga huu wimbo, alitoaga nyimbo mbili kwa mpigo,
Mbili.
Niache na
Yeah.
Niache na Sikomi.
Sikomi.
Mi Niache ndio ilikuwa my favorite.
Yeah.
Yeah.
Na yeye bwana na sikio lake bwana akaamua kufanya video ya Sikomi. Labda walimwambia wengi angalia sasa hivi.
Yaani mimi sikutegemea kwamba yani hii ngoma ingeangaliwa sana, kwa sababu alitoa tu Hajaipigia promo yoyote ile. Umeona? Aliipandisha tu YouTube basi. Lakini angalia ilivyokuwa inapendwa sana mtaani yani. Ngoma alafu simple yani video yake.
Yeah.
Yaani haina mambo mengi sana, ya kawaida tu yani, lakini kama unavyosema imekuwa na mapokeo makubwa, yani watu wameipokea kwa kiasi kikubwa sana. Na unaona kabisa leo inaangaliwa na bado watu wanaipenda.
Na imeingia kwenye orodha ya
Yeah, ipo katika list. Kwa hiyo ngoma fulani hivi kali.
si mchezo.
Na video ya Sikomi tunaweza kusema ndio ulikuwa mwanzo wa Diamond kuanza kuamini. Maana yake ameshoot Mzava, si ndio? Ni Harris Mzava ameshoot ya video ya Sikomi kitu hicho.
Yeah, ambaye amefanya hii yanio siri.
Yeah. Ndio ulikuwa mwanzo kuanza kuamini directors wake ambao wa kibongo ambao tena wako kwenye timu yake.
Wa kibongo.
Kwa hivyo alimpa kama changamoto. Nakumbuka hata kwenye interview alifanya akaonyesha behind the scene na nini ilivyokuwa jamaa changamoto kuweza kutengeneza I mean video kali, unaelewa kipindi kile ambapo Diamond tayari ana mavideo makali kashuti nje ya nchi na nini. Leo anakuja kutoa Sikomi, ingawa ikutoka kama official kiivo kwamba promo na nini,
Yeah.
Yani
Ilikuwa kama bonus, yeah.
ilitoka tu kama bonus. Yeah, lakini kuna ile tu standard ya video ambayo mtu kama Diamond inatakiwa aitoe. Unaona, kwa hivyo kuna changamoto hiyo, lakini unaona kabisa Sikomi ni wimbo ambao umetoka na mwisho siku umeeleweka. By the way, Lucy ndo ameonekana mle kama video vixen.
yeah. Yeah, Lucy, yeah.
Yeah.
Au kwa sababu aliweka ile story ya Central Wema na wengine kuweka ex wake kwenye wimbo, yani ikatengeneza hiyo attention ambayo ikasaidia views kuwa nyingi.
Maybe inaweza kuwa ni sababu.
Yeah, alafu ameimba sana mule.
Yeah.
Yaani ameimba sana.
Kwa machungu sana.
Yani ile pale changia kaimba sana.
Ile ni true story kwake.
Yeah.
Yeah.
Unaona?
Kwamba anaumizwa lakini bado hakomi.
Bado hakomi.
Akome kama ndugu yangu hapa.
Nani tena?
Sawa.
Naongea na simu hapa.
Humo ndo alisema afu akachiti, akamchiti Zari.
Yeah.
Okay. Tunakwenda katika nafasi ya 6, Diamond Platnumz tena kamshirikisha Ne-Yo Marry You. Views milioni 39,350,000. Imetoka Februari 2 mwaka 2017. Marekani huyo Ne-Yo ambaye ni kama role model wa Diamond, na juzi amemuita king, a king
Imechelewa kutoka hii.
Yeah.
period, baada ya kuweka ile mapokezi ya Kigoma.
Yeah.
Kwa hiyo unaona sasa mimi ninachopenda napenda sana watu wakifanya collab wataendelea kuwa washikaji miaka yote, na Ne-Yo ni mfano mzuri.
Wanakuwa washikaji, yeah.
Yeah. Nakumbuka hata kipindi kile unaona kabisa walianza kuonekana pamoja Marekani nini, jamaa akawa anampa hilo shavu sana la ku spend time na yeye, unaona?
Yeah.
Yaani kulikuwa kuna huo ushikaji before hata kazi. Yaani walitengeneza kwanza hiyo chemistry.
Yeah.
Wamekuja kutoa wimbo, watu wengi ni wimbo ambao ulisubiriwa sana, zilianzaga story na nini.
Sana. Alafu unajua
Ulikaa sana.
Yeah.
Alafu nilisikia pia hata Alikiba alikuwa na ngoma na Ne-Yo, alisemaga pia kwamba alivyokuja Kenya haikufanyika eh?
ulivuja kwanza. No, hiyo haikufanyika.
Yeah, okay.
Yeah.
Lakini si walishirikiana tu kwa studio.
So kuna ile pitch, kuna ile pitch, kuna walifanya kwenye Coke Studio,
Yeah.
Kwa studio, yeah.
but kuna mikakati ambayo walikuwa wanataka kuifanya.
Yeah.
Nakumbuka kuna picha moja wako pamoja studio, Ne-Yo, Diamond,
Yeah.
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 Salam na nini. Na Salam alishawahi kuiongelea hiyo story.
Na yeah.
Yeah.
Ilikuwa like big, kama kuna kama scuffle fulani ka ugomvi
Yeah.
Yeah.
kalitaka kuzuka pale.
Yeah.
Yeah.
Something like that.
Ndio kipindi kile cha kukatiana nyaya, sio? Ilikuwa sio kipindi hicho?
Kutanya no hapana. Hiyo ilikuwa ni ya Nyaya ilikuja baadaye.
Ilikuja baadaye.
Okay. Wakaanza connect na ile issue sasa.
Ya Nyaya ilikuwa Mombasa ile.
Mombasa.
Mombasa, Baada ya nyaya ndo wakaanza kurudisha nyuma sasa kitu.
Kipindi
Matukio.
Yeah, kweli.
Unaona eh?
By the way, ilikuwa ni wimbo mkali kama ulivyosema, zilianza kuvuja baadhi ya video clips na nini zinaonyesha wakiwa location na nini kama unakumbuka.
Yeah, magari yale.
Yeah, kulikuwa kuna attention fulani ya watu kuusubiri wimbo huu kwa sababu tu ya ukubwa wa Ne-Yo, lakini vile vile kwa Diamond hii ni miongoni mwa collab zake kubwa sana kuwahi kuzifanya.
mrembo akuwa kesu sana yule mrembo mule.
Wewe unapenda weupe wewe. Au kwa sababu mweusi. Wewe unapenda weupe huyo.
Ndio maana anapenda wazungu. Tatizo hilo.
Hamna.
Haya, tunakwenda katika nafasi ya 5. Diamond Platnumz tena kamshirikisha Davido, Number 1 Remix. Views milioni 39 na 590,000. Ilitoka Januari 6 mwaka 2014. Hili ndo lilikuwa tobo la kimataifa
Hiyo nitolee
Yeah.
la Diamond Platnumz.
inaitwa hiyo.
Yeah.
Davido kwa kweli sasa hivi sioni kama wana ushikaji. Yalitokea mengi hapo, alikosana sana hapa katikati, lakini naona yuko karibu zaidi na Wizkid sasa hivi kuliko na Davido.
Yeah.
Lakini ukweli uko wazi kwamba Davido ana mchango mkubwa sana katika career international ya Diamond.
Yeah, Diamond.
Hakuna ubishi.
Yeah, sana. Nakumbuka wamekutana mara mwisho kwenye One Africa Festival Dubai.
Lakini walisalimiana, yeah, niliona ile kishikaji, jamaa alifurahi, yeah.
Akawa wasalimiana nini, yeah, ile. Yeah, unaona kabisa kishikaji, yeah. Unaona.
I think sasa hivi yaishaisha yale. So kumbuka kipindi kile Big Brother Africa 2014, nani Idris Sultan
Yeah.
Idrisa, yeah.
ameshinda, nani Davido akaandika "They cheat again." Then Diamond akamjibu kama wanasema clap back.
Yeah.
Sasa hapo ndo pakaanzia ugomvi.
Mpaka anzia hapo. Unajua Nigeria walikuwa wabishi tu, unashindwa tu kuelewa.
Yeah.
Wanalalamika sana hizo Big Brother walikuwa wanalalamikia sana kipindi kile kwamba wanaibiwa, wanashinda, wanaoshinda sio kihalali na nini.
Yeah.
Lakini unaelewa ni pressure tu nadhani pengine zilikuwa zinapelekea vitu kama hivyo. Lakini nakumbuka hata last time wamefanyana surprise next door, unaelewa, Arena alivyokuja Davido
Yeah.
Yeah.
kwenye show ile ya Clouds
Yeah.
Kwa wako vizuri.
ambayo wakawa wamemute na nini, ikatokea zile story zile. Unaelewa kipindi tayari beef la Clouds na Mondi limekuwa kubwa.
Okay.
Yeah.
Alafu Clouds wamemleta Davido next door.
Alafu jamaa anataka mwanaye awepo pia.
Alafu kamleta kwa surprise, hakunaonekana kuambia.
Yeah. Alafu hajui. I mean hajui kinachoendelea.
Yeah, unaona. Hajui kinachoendelea, unaona. So ilikuwa ni hivyo. Na mbali naweza kusema kwamba wamekuwa hawana ushikaji kwa sababu pengine Davido sasa hivi ana familia, yani yuko serious sana na mahusiano yake. Kuna vitu vingi vinamkeep busy, tofauti na Wizkid ambaye tunaona yeye bata lake bado haeleweki yuko na nani.
Yeah.
Yaani naye ni mlabata tu, haeleweki bado yuko na nani ambaye yuko serious naye. Kwa hivyo naweza kusema ni commitment. Davido pengine amekuwa committed kwenye baadhi ya vitu vinasababisha pengine wasiwe sana hiyo close kihivyo, lakini naamini ushikaji bado upo kama kawaida. Kwa kile ambacho tulikiona Dubai wamesalimiana na nini, na love inaonekana bado ipo kutosha.
Yeah. Yeah.
Lakini ukirudi kwenye number 1 remix, kiukweli hakuna sofahamu kwamba ile ndio ilikuwa breakthrough ya Diamond.
Tobo.
Yeah, yani kabisa kwamba ile ilikuwa ndio njia.
Yeye kwa Tobo. Akachukua paka tuzo.
Yes, sio mchezo. Na unaona kabisa Davido mwenyewe alijitoa kwenye ile video alivyokamia. Alimchukulia Diamond kama ni star mwenzake wa Kiafrika, kwa sababu kipindi kile Davido alikuwa mkubwa kwa kweli kuliko hata Diamond. Lakini ambavyo ameonyesha ushirikiano kwenye ile video, promotion na nini, jamaa kajitoa kweli kweli, na ndio hivyo ikawa ndo nafasi ya Diamond. Na tangia pale ni kama kapigwa teke chura, alafu
Hajawahi stop.
Yeah.
kaenda moja kwa moja.
Tunaenda katika nafasi ya 4 sasa hivi. Diamond Platnumz tena kamshirikisha Omarion, African Beauty, views milioni 43,290,000.
Okay.
Ngoma ilitoka March 16 mwaka 2018. Kipindi hicho kwanza video wakati inashutiwa South Africa alifanya nani?
Bwana, so
Yeye anafanya video za kina Navy Kenzo, nani huyu?
Justin.
Justin Campos.
Justin Campos.
Yeah.
Kwa Zari alikuwepo, ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kuelekeza vitu. Kuna picha zilipigwa
Yeah. Picha
Yeah.
ambapo yuko Zari, Diamond na Omarion.
fulani Omarion.
Yeah.
Yeah. Bonge moja la video.
Kwa hivyo alikuwa ni kama assistant director behind the camera.
Video ambayo ilikuwa ina kasumba kasumba, yani kimaadili hivi nini, lakini ni ngoma kali sana unajua.
Video ilipigwa marufuku.
Waliweka age limits, lakini baadaye wakaweka clean version ambayo ndo hii ilienda kupata views nyingi.
Yeah.
Yeah.
Ile ambayo ni Dory iko chini sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. But then unakumbuka haiko mambo ile nenda
Alafu haikutrend ngoma kutokana na hiyo drama.
Yeah.
rudi sijui imefanywaje.
Yeah.
Yes.
Ila ngoma kali sana.
Sana.
Anafanya kazi na Omarion kipindi hicho, Omarion naye wa moto sana. Ndo collab yake na kina Chris Brown ile inafanya vizuri sana.
Yeah, na Jhené Aiko.
Jhené Aiko imekuwa, alikuwa on top, yani ilikuwa ni bonge moja la wimbo ambao dunia una trend na unazungumzwa sana.
Yeah.
So amempata Omarion ni bado wa moto. Unaona, amekuja kufanya collab African Beauty na tunaona kile kilichofanyika huko ndani sio kidogo.
Kaimbishwa ni Kiswahili kaimbishwa.
Creativity ambayo imeonekana kwenye video. Na naweza kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kujilipua sana.
Yeah.
Amefanya video, anafahamu kwamba tamaduni zetu kuna baadhi ya vitu hazitapenda kuruhusu vionekane. Lakini unaona kabisa alikuwa na force viende kwa sababu tu ana halengi market ya hapa, anaangalia vile vile wenzetu wa nje vile vitawavutia. Kuna vitu vyao special ambavyo wanatamani kuona kwenye videos. Itabidi tu alazimishe, hata kama itafungiwa basi jaribu bahati yako, ikishindikana basi tutamwona tunafanyaje.
Yeah.
Lakini unaona kabisa alijilipua kwenye African Beauty, mbali na kwamba ikaja kufungiwa, zikaja hizo sijui mara itolewe nyingine na nini. Unaona kabisa ni uthubutu ambao alikuwa ameamua kuweka kwa ajili tu ya kuhakikisha pengine muziki wake unazidi kufika mbali zaidi duniani. Lakini ni miongoni mwa nyimbo kali sana African Beauty, video vile vile ni kali sana.
Amazing.
Yeah.
Justin alitisha
Yeah.
Yeah, kabisa.
sana. Tunaenda katika nafasi ya tatu. Diamond Platnumz tena kamshirikisha Fally Ipupa, Inama, views milioni 43,740,000, June 9 mwaka 2019, mwaka jana tu.
Inama ilianza kutrend kwa vipande vya video tu. Yaani Moze amekaa na Chibu kwenye kama kibembea fulani hivi.
Ah, yeah.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa ni ngoma ambayo kwa mapokezi yake alikuwa ni makubwa sana yani. Yaani sana, na kolabo ya Fally Ipupa na Chibu, umeona? Unaona kabisa wote kwanza katika uchezaji wako vizuri. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo hata ukiacha kuisikiliza, hata ukiitazama tu inakuvutia, umeona, kuweza kuangalia. Kwa hiyo Ilileta Kongo na Tanzania pamoja. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani ni ngoma ambayo iligusa watu wengi wa huku kwetu kwa
Na
Lakini
asilimia kubwa.
umesema uchezaji, watu wakati imetoka kwa anasema Fally alikuwa anacheza kama hataki hivi. Na nakumbuka kama kalazimishwa.
kama kalazimishwa hivi.
Nakumbuka nani yule anaigiza kama mwanamke Jaymondi, afu yule mwingine yule nani anaongeaga kama Ife
Oh.
Dolivani.
Dulivani, alifanya kama comedy fulani hivi kwamba Diamond anakatika kweli kweli, alafu jamaa Fally anagusagusa tu, yale hakutaka kupiga yale mauno yake ya kawaida.
Anagusa gusa tu yani.
Yeah.
Lakini I mean, hii ni video ambayo imefanya vizuri sana, na nadhani pia ndio sababu pia ya kujumuisha na video nyingine, lakini hii imechangia sana Kenny kuweza kupata tuzo ile ya Afrima,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu huu ni wimbo mkubwa mno.
Sana.
Ni kweli ni ngoma ambayo ilikuwa na vitu vingi, dramas, hata mashairi ambayo Mondi aliimba kumhusisha Sara na Mwarabu pia.
Yeah, na Harmonize.
Yeah.
Umeona bado Harmonize pia akaposti kuhusu masuala ya Mondi kumuimba kule. Kwa hiyo
Yeah. Lakini pia Cesari pia aliweka na watoto, si ndio?
Yeah, kama anaishia kuwaona
Yeah.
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 kwa like Insta na Twitter, eh? Yeah.
Nilichogundua mziki, ukitaka mziki uende pia kuna haja, yani Mondi amekuwa na tabia pia kugusa nini maisha.
Maisha halisi.
Hata Harmonize pia anaitumia hiyo.
Ameanza huo mtindo. Ni style ambayo nilisema juzi wakati nachambua wimbo wa Harmonize kwamba wanaitumia sana wa Marekani, sasa Drake hafanyi interview, kwa hiyo akitoa wimbo anajibu kwenye hiyo.
Yeah. Wenye wimbo.
Unaona
Yeah. Lakini ni wimbo ambao umetoka kipindi ambapo tayari utakumbuka zikaanza kuzuka story pengine wanambania Vanessa na nini. Baada ya Vanessa kupost ile collab yake na Fally, umeona muda mfupi Mondi akaja kutoa.
eh? Kwamba yuko yeah.
Umeona, lakini zikawa na hizo story. Vanessa naye aliojiwa.
Kwa wakamtime.
Yes, walimuwai. Vanessa naona kaipiga chini kwanza ile.
Yeah.
Isiende tena hewani.
Of course ataitoa baadaye.
Yeah.
Sawa. Haya, tunaelekea kwenda namba 1. Sasa hivi tupo namba 2. Harmonize na Diamond Platnumz Kwangwaru. Views milioni 56,980,000. Ilitoka Aprili 14 mwaka 2018. Hivi mlitegemea nyinyi wakati Kwangwaru inatoka ingekuwa ngoma kubwa? Did you expect that?
Kwangu mimi sikutegemea.
Hata mimi sikutegemea.
Yes.
Yaani ili ni surprise.
Yeah.
Wewe?
Mimi nilitegemea. Umeona, mimi nilipenda siku ya kwanza nilipoisikiza.
Okay.
Umeona, nilipenda sana kiukweli, yani ilikuwa hainichoshi. Na nimpongeze Liza. Mimi tangu namfahamu Liza, yani naona biti yangu bora kwake alitengeneza kwangu mimi ile ya Kwangwaru.
Kwangwaru. Okay.
Umeona, yani hata video ambayo ilitengenezwa ilikuwa kali sana. Umeona, mpaka leo mimi ikipigwa ile ngoma, mpaka leo yani nacheza na enjoy kuisikiliza. Umeona?
Naweza kusema mimi ni wimbo ambao umeni surprise sana kwa hizo namba za views na nini, kwa sababu unaona kuna nyimbo zingine zinatoka unaweza kuona kama zinakuja zinakataa, kwa msemo wa TID.
Yeah.
Unaelewa? Zinakuja zinakataa, lakini mwisho wa siku ndo nyimbo hizo zinafanya vizuri yani. Kwa hivyo imekuwa ni surprise kwa kuona kwamba imefikisha hiyo namba ya views, na unaelewa wamefanya collab nyingi sana, lakini Kwangwaru wimbo ambao binafsi mimi sikuutegemea leo hii unakuwa na views nyingi. Unaona kabisa ni jambo ambalo watu wako serious na ubora pengine ambao kuna jicho uwezo kauona, mashabiki wameweza kuona na nini, ndio maana video imeweza kutazamwa sana.
Alafu aliupania sana. Unajua zamani walikuwa wanaamini ili utoe video kali lazima uende nje, lakini hii imefanyika Kawe pale uwanjani Kawe Tanganyika Packers pale.
Wakaipigia hapa hapa. Kawa hili. Ah.
Kwenye ile jengo lile Keni.
Afu Kenny huyu.
Kwa unaona kabisa imefanyika Tanzania tena Kawe Dar es Salaam.
Yeah. Afu views hizo.
Views nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi tuna enjoy, hakuna haja tena ya kwenda sijui wapi. Ni ubunifu tu. Umeona, wa kawaida, na waliipania Mondi mwenyewe, umeona kuanzia mavazi hivyo, wale mamodo kucheza nini, ngoma kali.
Na nafasi ya kwanza Diamond Platnumz tena amemshirikisha Mr Flavour Nana, views milioni 57,600,000. Ilitoka Mei 29 mwaka 2015. Ni ya kitambo.
Yeah.
So far imegoma kabisa kutolewa na Kwangwaru.
Dai ngoma.
Mimi nazifuatilia sana hizi kwa sababu unajua nini? Mimi kwangu ni story.
Yeah.
Ikitokea video yoyote ile ikaipiku ya Nana ni story kwamba video imeipiku hii, kwa sababu so far hii ndio video iliyotazamwa zaidi ya Tanzania katika muongo mmoja.
Yeah. Yeah. Kwa miaka 10. Ndani ya miaka 10. Yeah.
Unaona, kwa spidi ya ngoma kama Inama Na ngoma zingine zinazokuja chini najua baada ya kama miezi 6 hivi hiyo nafasi inaweza ikatolewa, au mwaka mpaka
Yeah.
Yeah.
unaisha, kuna video nyingine itaenda hapo juu. So Mr Flavour,
Hii ngoma ina video kali sana.
kwa nini Flavour na Diamond kila wanapofanya vitu, kwa sababu kuna hiyo ngoma nyingine ambayo Flavour amemshirikisha
Yeah. Time to party.
Diamond pia, na yenyewe nadhani
Diamond, yeah.
Yeah.
ndio video yenye views nyingi sana ya Flavour.
Yeah, inatembea sana.
Yeah.
Unaona kwa nini hawa jamaa kila wakikutana yani wanaamsha hivi? Nadhani wanahitaji kuja kufanya tena kitu, wana chemistry fulani.
Oh, yeah, wameelewana.
Nafikiri chemistry yao ni kubwa sana kwa sababu mifano hiyo miwili inatupa picha moja kwa moja kwamba wakikutana nini kinatokea.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Kitu ambacho nakiona kwa Mr Flavour na Diamond, natamani tena kija kurudia kwa Diamond na Davido. Na mimi naweza kaja kuwa ni kubwa sana, noma sana.
Noma sana.
Unaelewa?
Yeah.
Pengine namba ya mashabiki ambayo yuko nao Mr Flavour plus Diamond vile vile, wanavyokutanisha hawa watu na aina za muziki wanaofanya, wanatengeneza vitu vikubwa kama hivi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Nana ni wimbo ambao hata video ukiangalia una story, ina story ya video ndani.
Yeah. Yaani
Godfather yule.
Yeah, Godfather.
ile se
Godfather alikuwa afanye video tu za kucheza.
Yeah.
Lazima atachomeka story.
story moja kali sana.
Story na nini. Yes. Kwa hivyo ni video ambayo inavutia watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia tu ile mbali na audio imekuwa ni kali na nini, lakini video tu inatosha kukupa matamanio ya kuendelea kufanya kuangalia nini kimefanyika humo ndani. Na unakumbuka kipindi ambacho unatoka wimbo kama huo, ndo tayari amsha amsha zile za South Africa zimewaka na nini, watu wanatamani kwenda kufanya machupa makali, kila mtu anataka kushuhudia huyu atafanya nini kipya, unaelewa. Na umekuja kwenye kipindi hiki sasa ambacho tazama za social media watu wamechangamka sana, like unanunua simu sasa hivi na YouTube tayari, kwa access yao kuangalia video ndio hivyo. Though ilitoka kipindi hicho, lakini bado unaona mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuishambulia na kuitazama. Kwa hiyo nadhani pengine kama ulivyosema kuna haja hawa wawili, kama sio kutoa pengine hata EP ya wao tu, nadhani itakuwa ina make sense zaidi.
Kwangu mimi Nana ndio video bora kuliko zote za Diamond. Yaani ambazo nikizitazama sichoki.
Yeah.
Kwangu mimi kwa sababu ya story ambayo mwe ndani ipo. Jinsi ambavyo imeanza mpaka inaisha, na hata ile mchezo wa ile Sangolo. Umeona, mimi nimeona mule. Umeona jinsi ambavyo wanacheza zile, na watu wengi wakawa wanapenda kile kipande. Kwa hiyo ambacho pia kimepelekea hii video kupendwa kuangaliwa ni jinsi ambavyo ilitengenezwa. Umeona kina Mozo wamevaa nguo za polisi zile nini, yani ukiangalia haikuchoshi yani. Mwishoni wanashindana yani wanacheza hapa wana wanacheza.
Na ile darasani nini shule.
Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ina kachumbari nyingi, huwezi kuichoka kwa unaitazama.
Yeah. Godfather alikuwa anajua kuita kijiji na kutengeneza scenes za tofauti sana,
Yeah. Sana, sana.
Yeah.
au sio? So tumepata picha kwamba mwongo wote huu Diamond Platnumz ndo amekuwa na video zenye views nyingi sana. Sasa hiyo ina tafsiri gani? Hongera kwa Diamond Platnumz, ni kazi kubwa sana kwa kweli, na hakuna ubishi kwamba Diamond Platnumz ndio msanii bora in terms of numbers wa muongo wa leo, kwa sababu unajua tukianza kuzungumzia quality na nini, hiyo kidogo kila mmoja atakuwa na sababu zake,
Yeah. Yeah.
Watu wengi wanafanya hivyo.
Yeah.
but in terms of numbers, wanasema numbers can't lie, don't lie, sio?
Numbers don't lie. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa hivyo kwa numbers, performance, show, endorsement na vitu vingi sana, Diamond hana mpinzani kwa kipindi cha muongo mmoja.
Yeah. Obviously liko wazi hilo. Yeah. Na ndo time yake.
Yeah.
Unaelewa, ndo miaka ambayo ameanza muziki, na hapa katikati imekuwa ni miaka ya mafanikio.
Yeah.
Unaelewa? Miaka 10.
So kwa hivyo swali ni kwa sababu ukiangalia pia hata wengine pia walioingia ni Ray Vanny,
Yeah.
Harmonize.
Harmonize, Mbosso na Navy Kenzo, lakini pia na Diamond yupo.
Yeah, yumo, yeah.
Ni Alikiba peke yake ambaye kidogo, lakini yuko chini sana.
Yeah. Yeah.
Video nyingi zenye views ni Diamond Platnumz. So hii ina maana gani kwa mziki wa Tanzania? Nimeangalia list inayofanana na hii Nigeria, ni mchanganyiko.
Yeah. Changanyiko, yes.
Yani hakuna mtu ana nyingi, yani huyu ana tatu, huyu ana mbili, yani unaona kwamba wasanii wengi ni wakubwa.
Yeah.
Lakini Tanzania it's all about Diamond. Yani hiyo ina picha, inawapa picha gani?
Picha inatupa ni kitu kimoja. Nimejaribu kuangalia tu kwa research fupi nilioifanya, game yetu ya Bongo, ukipata nafasi itumie, usirudi nyuma.
Yeah.
Vizuri tena.
Unaelewa? Yani usithubutu kurudi nyuma, sijui ukasema unachukua break.
Yeah.
Yeah.
Ukichukua break umeondoka na hutarudi tena.
Kitu ambacho naweza kusema Diamond alijifunza wakati anaingia kwenye industry, pengine kutoka kwa kaka zake ama kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiviona kwa wasanii wengine, baada tu ya kupata nafasi ya kuonekana na kubalika na kupendwa, haja stop. Amekuwa anazidi kufanya na kuwa mbunifu kila siku, kitu ambacho kinafanya awe na haters wengi na awe na mashabiki wengi. Hilo ndo naweza kusema kimemfanya endelee kubaki pale juu, kwa sababu ukiwa na haters utazungumzwa, ukiwa na mashabiki watabishana nao haters. Mwisho wa siku unakuwa talk of the town, kwamba wewe upo kila siku kwenye minong'ono ya watu. Unapotoa kazi, kila mtu anataka kuja kuona umefanya nini akosoe, umefanya nini asifie. Umeelewa? Kwa hivyo Diamond ameweza kuwin hiyo, na unaona kabisa ameweza kumaintain miaka hii yote, hajashuka, yuko juu, na leo tunamtaja kama msanii bora in terms of numbers. Kwa YouTube tunaangalia endorsement tumetaja na nini, hata streams kwenye mitandao mingine unaona kabisa yuko juu kwa sababu hiyo kubwa. Nadhani pengine hili ni funzo na inatupa picha ya kwamba unavyoipata nafasi itumie kweli kweli, yani usiache hata punje.
Nyinyi mnaweza mkawa mna mfano mzuri sana wa work ethic, nidhamu ya kazi alionayo Diamond Platnumz, njaa alionayo, kwa sababu mmeenda naye Kigoma, mmerudi naye, jinsi ambavyo silaha alizoziandaa, yani ni kama vile hana chochote alichokifanya, yani
Yeah. Yeah. Yeah.
Mawe.
mipango alionayo ya baadaye ya kutoa ngoma.
Yeah.
Mawe.
Mnazungumziaje?
Ana mawe.
Eh?
Ana mawe. Yaani ana nyimbo nyingi afu kali.
Yeah.
Umeona, ukiacha yeye Mbosso.
Alikuwa anazicheza mnasema kwenye treni.
Ana nyimbo nyingi mpya kali yani.
Yeah.
Mimi nakaa nasikiliza, naona namsikia nani huyo Linux anasema da, huyu ngoma kali sana hii. Wanaongea wasanii wengine.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukiacha tu yani yeye kufanya kazi kwa bidii, yani ndani ana akiba ya nyimbo nyingi sana. Na huyo mtu ana nyimbo nyingi ndani lakini kama vile hana nyimbo.
Yeah, kila siku ana rekodi.
Yani ukimuona huyu jamaa ana akiba ya nyimbo nyingi ndani, lakini ukimuona sasa hivi unamkuta yupo rekodi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye hajaridhika, ana njaa.
Yeah.
Nilisikiliza interview moja ya Mwasiti, akanasema Chibu ni msanii ambaye anafanya kazi, yani ukimuona kama vile ndo ameanza muziki leo. Kwa hiyo nafikiri bidii yake ile inamfanya yeye azidi kusogea mbele.
Yeah.
Lakini kingine ambacho pia nakiona kwake kinamfanya aongezeke ukubwa zaidi, amekuwa na nidhamu sana. Umeona? Yani ni nidhamu na hata na yani kwenye kazi zake. Umeona? Tofauti na wasanii wengine wanafanya kazi lakini kuna ile kujiwekea kwamba mimi mipaka yangu ni hii hapa. Unajua? Kwa hiyo yeye amekuwa anaishi katika maisha ambayo anaishi kwenye maisha ya muziki. Unajua msanii, kuna wasanii wengi wanafanya kazi ya muziki lakini maisha yao si kama wasanii. Wanafanya bora amefanya, akapiga show kidogo nini, nyimbo moja, amesumbua sumbua kwenye radio katulia, lakini yeye anaishi maisha ambayo yani anaishi maisha ya muziki. Umeona, inampelekea kila siku anakuwa juu yani.
Umemuona Harmonize pia ndani humu, ambaye yes, yuko Kwangwaru, umeona views zake, sio?
Yes, yupo kwenye list. Yeah.
Ya pili, si ndio?
Yeah, na ni kwa sababu pengine ametoka kwenye zao hilo hilo, upande huo wa Diamond.
Yeah.
Na naamini ndo amejitenga sasa hivi kwa sababu tayari ana ile misingi ambayo amejengewa. Nategemea kumuona akifanya kazi ambazo zitafanya vizuri zaidi kwa sababu tayari ana zile njaa. Yani alimopita Diamond na yeye ndo anapopita na ndo anapofanya hivyo hivyo. Tumezungumza swala la Diamond kusema ana njaa. Unajua tatizo la wasanii wengi hapa Tanzania wamekuwa ni watu wa kurelax.
Wanaridhika yani.
Wanaridhika. Mtu akishafanya kazi hii anaona mbona mambo yashaenda. Bata kesho utasikia wapi, Zanzibar nini, kashasahau.
Klabu nini?
Anaanza kutafakari, nakujaje, narudi vipi? Unaelewa?
Huo ndo mtihani.
Tatizo hilo. Tofautisha mtu ambaye anarekodi ngoma kila siku. Tumesafiri na Diamond unasema kutoka Kigoma mpaka Dar. Ngoma ambazo mpya zimerekodiwa ni ngoma mbili. Safari tu ile moja, ngoma mbili.
Yeah.
Nyingine ilikuwa moja labda walikuwa wameanza muda mrefu, alikuwa anafanyia kumalizia. Ya pili imezaliwa pale pale. S2Kizzy kaanza, imegongwa beat, sijui anasema skeleton, yani baadhi tu ya vitu vichache, haijakamilika. Wakaanza ku freestyle pale. Nini na nini, Ray Vanny akasema unaonaje kama tukiingiza wasanii wengine hapa tupe ideas.
Yeah.
Unaona, kwa sababu si wenyewe wawili tutakuwa tunawaza mawazo yale yale. Kwa sababu leo tuna wasanii wengi, tuna Linux, sijui TID, Mnyama, Kigogo, Warioba yupo hapa, anaweza kuweka vitu vyake hapa. Kwa hivyo wakaanza okay, nini wanafanya fanya bwana hapa naona kai fulani. Wasanii wakawa wanaamshwa usiku. Ameamshwa TID, TID alikuwa amelala. Unaona, yani ndio kitaka kujua kwamba TID ana stress. Hana stress yoyote, hawazi chochote.
Eh.
Lakini hawa ambao wamefanikiwa, Diamond, Rayvanny, nani, hawalali.
Yeah.
Wanafikiria kwamba hii sio safari ya bure. Anasafiri na producers wote wawili, Liza na S2Kizzy. Ana director Kenny ambaye audio wakati inatengenezwa yuko pale Kenny, anafikiria pengine anafikiria video itakuwaje.
Video iweje?
Yuko pale jamaa anasikiliza nini hivyo, kwa na yeye anapata picha, okay, nikipewa nafasi ya kushuti hii ngoma nitafanya maajabu haya haya na haya.
Unajua,
Huyu mtu kwa nini asitengeneze audio bora? Kwa nini asitengeneze video bora wakati ameyafanya maisha yake kuwa sehemu ya music?
Anaishi.
Unaelewa?
Anaishi.
Sasa hiyo unayoizungumza ni ya kwenye treni.
Yeah.
Najua kwenye mihoteli yao pia walikuwa wanafikia ama walikuwa wanafanya pia, kwa sababu mara nyingi sana nimemuona S2Kizzy anakuwa na yuko labda wamesafiri wameenda sehemu fulani, au siku hizi wana zile mic tu za kushika hivi, unajua portable studios.
Wanafanya hivyo. Yeah. Yeah.
Yaani kuna mimi nilishangaa kwenye treni kuna kelele ile toko toko toko, lakini watu wala hawajali yani.
Lakini umeona sound inayotoka baada ya kurekodiwa?
Kali. Yaani ile mic imeshikwa
Quality.
Hatari.
hivi.
Hatari.
Huwezi amini kama ni kwenye treni. Na hii ngoma ikitoka hautaamini kama
Ah.
Imerekodiwa kwenye train.
kwenye treni. Hauwezi kuamini.
Yaani tu zile bwana kanyawesi, jamani msiongee msiongee. Lakini unajua train lina makelele ile, upepo nini linajigonga
Yeah.
Yaani huwezi amini kama
gonga. Usikii vile vitu kwenye audio.
umefanya
Sasa
I see.
kwenye treni.
imagine, na nimependa kwamba hiyo spirit yao ya kwamba wao wana hofu na kesho yao. Yaani ni watu ambao wanaishi hawajaridhika, hawaamini kama kesho wataendelea kuwa juu.
Hawajaridhika hata kidogo.
Kwa hivyo lazima wafanye kazi leo ili kesho waendelee kuwa juu.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Alafu mchezo ameshaujua. Yaani wale ni kama watu ambao wanaifahamu yani sanaa ya muziki hapa nyumbani inataka nini. Yaani muziki wanaujua.
Wanajua kila kona.
Yaani muziki unataka nini. Kwa hiyo mtu kama huyo ni ngumu sana kushuka.
Alishasema Diamond kwenye interview kwamba mimi na huu mziki, biashara mziki Bongo naijua, huwezi
Yeah.
Yeah.
amini ninavyoijua.
Yeah.
Sasa ni siri moja ya
Yeah.
Kwa mfano hatutaki kuspoil, lakini kwenye hii ngoma ambayo wameifanya kuna vitu vingi sana ambavyo naamini kama itatoka vitazungumzwa.
mafanikio.
Ah.
Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika kwenye wimbo mpya ambao wameweka wasanii wote mpaka Mbalulu ndani humo.
I say.
Unaelewa? Kuna vitu vingi sana ambavyo vitafanya uzungumzwe.
Mpaka Bob Junior kwa mara ya kwanza.
Na unaweza sio wimbo bora.
Bob Junior naye kahusika.
Yumo Bob Junior.
Kahusika yupo ndani.
Okay.
Bob Junior, Mkubwa Fella.
Mpaka Tanasha.
Eh bana eh.
Umeona?
Na Tanasha kapiga vocal.
Umeona? Kwa hivyo unaweza ukawa usio ni wimbo labda bora sana, lakini tu ukawa ni wimbo wa kibiashara.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ukazua gumzo.
Gumzo.
Sasa unajua nini? Unajua Chibu ana akili sana pia. TID ana msemo wake inakuja inakataa.
Eh.
Ukamtafutia melody.
Eh.
Ndio hivyo vitu nasema sababu vipo humo ndani.
Mpitie umomo. Kwa sababu hivyo vitu ameviposti, kwa hiyo sio hatuspoil chochote.
Yeah.
Kwa sababu zile video amesikika kabisa, inakuja inakataa na sauti yake ile
Yeah. Inakataa. Ana inakuja
Mbwembwe kama
ya
inakataa.
Marekani. Inakuja inakataa.
Unajua Chidi wewe nimecheka jana kaamshwa sasa vibe la usingizini lile, akajua anamuitia msosi. Ah, mmeshiba bwana, niacheni mimi nalala. Bwana Uchibu anakuita ukaingize voko naamka. Kaamka unajua kafika pale nini? Bwana inabidi hivi, anaweka hivi, kaanza pale. Kapata vibe na nini. Imerudiwa mara tatu, wakaweka mara ya kwanza kama inakuja wakabadilisha. Ikabidi iwe ngoma inakuja inakataa.
Okay.
Umeona? Akaja ndo bwana hapa kuna kitu kinamisi hapa. Domo kaletwa.
Domokaya.
Domo kae kapiga yeye baba ile.
Baba.
Ah.
Umeona eh? Kwa hivyo unaona kabisa ni vitu ambavyo pengine vikija kutoka vitakuwa talk of the town.
Vitazua gumzo. Kwa hiyo unaona kwamba Diamond ni mtu mwenye strategy na 2020 ana silaha nyingi sana. Tushasikia na collab na alimtaja nani wa Marekani?
Kuna Lil Wayne aliongea kwenye Lil Wayne alimzungumza kwenye
Tiger au Tiger au nani?
Lil Wayne.
press.
Stefflon Don, by the way, girlfriend wake na Burna Boy.
Yeah.
Yeye anakwambia na ngoma kubwa nyingi
Burna Boy.
Wizkid pia
Yeah.
nakuja.
ambao tayari video imefanyika Zanzibar.
Yeah.
Nimesikia hiyo. Hiyo audio yake kali sana.
Ikoje? Okay. So tumeona tukuletee hizo nyimbo 20 ambazo zimetazamwa zaidi, video 20 zilizotazamwa zaidi YouTube katika kipindi cha muongo mmoja kuanzia 2010 hadi 2020. Kama kuna video tumesahau, hebu tukumbushe hapo, au sio? Na tuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na list, umeionaje? Imekupa picha gani? Au sio bana? Asanteni sana Chris Favors pamoja na Esco Donald kwa kuchagiza katika list hii. Hadi next time, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.